Wizara ya Madini tumedhamiria na tumekusudia kutumia rasilimali madini ambayo tunayo kwa wingi katika ardhi yetu ya Tanzania kuhakikisha kwamba inakwenda kuwanufaisha Watanzania. Tunaenda sasa kutoka katika kuruhusu wageni kutoka nje wachimbe madini na kupeleka kwenda kuchakata kwao, kwenda kwenye hatua ya kuchimba, kuchakata hapa nchini na kutengeneza bidhaa ambazo zinahitajika kwa wingi na Watanzania, hasa kwenye sekta hii ya ujenzi na miundombinu. Kwa hiyo moja kwa moja niwaambie kwamba tunavyokwenda kujipanga na commitment yetu ni kuendelea kuboresha sera zetu, kuendelea kuboresha kanuni zetu ili mazingira rafiki yazidi kutengenezwa kwa watumiaji wa rasilimali madini katika kuendeleza taifa letu na kujenga uchumi wetu kutokana na bidhaa hizo ambazo hufanyiwa biashara ndani na nje ya nchi. Kabla mtu hajapewa leseni, lazima aonyeshe taarifa ya athari za mazingira za uchimbaji anaokwenda kufanya. Kama ni uchimbaji mdogo, anatakiwa atengeneze taarifa inayojulikana kama Environmental Protection Plan. Kama ni uchimbaji mkubwa, anafanya EIA, ile taarifa ya kina kabisa kuonyesha kwamba baada ya uchimbaji wake mgodi huu ataufukiaje au ataurepeaje ili mazingira yale ya asili au yaliyo bora zaidi yaweze kutengenezwa. Kwa hiyo sekta yetu inahimiza kwamba hata wajenzi hawa na hawa ambao wanatengeneza miundombinu wasiharibu mazingira, wasiache mazingira ambayo ni haivutii hata yale majengo wanayokwenda kujenga au miundombinu wanayowekeza.
Kulikuwa kuna sekta ambayo kuna watu ambao wako wana contribute kwenye hii sekta lakini wanakuwa hawafahamiki. For instance, mtu anayetengeneza matofali au mtu, yani ilikuwa inaonekana kama ni wakandarasi tu ndio wanaotakiwa kuwepo kwenye sekta ya ujenzi. Nia ilikuwa ni kukutanisha wadau wote, iwe ni watu wanaotengeneza bidhaa ambazo zinasaidia ujenzi kufanyika, basi tukutane wote kwa pamoja, tujadiliane na tuone ni namna gani tunaweza kusonga mbele kama taifa.
Kwa mwaka huu tumekuwa na msimu wa 4 wa tuzo za sekta ya ujenzi na miundombinu Afrika Mashariki, na zaidi ya tuzo 50 zimetolewa, na tumekuwa na washiriki kutoka kwenye makampuni kwa idadi ya watu ni 400 kasoro. Tuzo hizi zimekuwa chachu kubwa kama walivyotangulia viongozi wangu, Mheshimiwa Waziri pamoja na Mheshimiwa Mwenyekiti, na zinakwenda sasa kuchagiza sekta hii ya ujenzi na miundombinu kwa sababu washiriki hao wamekuwa wakichuana kwa kupigiwa kura, na tunaamini ambaye hajafanya vizuri kwa mwaka huu atainua sauti zake vizuri kuweza kufanya vizuri mwakani, na hiyo itaendelea kuchochea uchumi wetu.